Welcome to Idare Online Media. I am Duncan Idare. This is the updates on a certain building in Mombasa. So kuna hii building fulani pale bondeni Marikiti on your way to Allidina Visram High School. Hiyo building inadai kucollapse. Hiyo building iko design ingine yenye inaweza anguka leo ama kesho. So that building, wanauliza who is to be blamed? Is it the county government? Is it the contractor? Is it the owner? Unaona, wewe kama wewe unaona nani anafaa kublamiwa? Kwa sababu before building ijengwe, kuna funds lazima zitobokwe pale kwa county government. Lazima county government wa inspect waone, wakupe go ahead. Ukimaliza hiyo process, ni mambo na contractor wako sasa, engineer wako. Naona lazima yeye pia ajue mambo, hii kitu iko fiti, iko place safe, nini nini. The owner pia anafaa kujua mambo ingine mingi. So who is to be blamed? Sasa mimi one touch nataka moja moja niwapeleke paka the comment section, mambo yangu hiyo. So comment section, before tuanze comment section, kuna video msee akiexplain ilikuwa aje hiyo occurrence. By the way, kwa kuexplain ma occurrences, Waluhya ndo anajuanga kuexplain every detail.
Nikashika kichwa nikasema, hey. Nikataa nipige nduru, nikasema ah, mi mwanaume nduru haitokangi vizuri.
Lakini sasa kuna mkosti fulani Sasa amekick, ameshatoa Waluhya kwa ground sasa.
Nikaita Ngaira.
Sasa yeye sasa ndo the best kwa kuexplain. So jamaa anasema mimi nilikuwa tunapita nikasikia prrrr, skri pa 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 pa, skri ku ku ku, dum dum dum, building inadai kucollapse.
Kupita nikasikia brrr, lakini nikiangalia.
Moja kwa moja, the content I'm about to give you is not the personal views of Idare Online Media. It's the personal views of some individuals in the comment section. Tunaenda comment section mara moja.
Sasa kusema building iko barabarani.
So, tunaenda comment section mara moja. Ukumbuke that building iko barabarani. Design hiyo building ikiweza collapse, ni vitu mingi sana zitakuwa affected. Other buildings pia zitakuwa nini affected. Na hii building tunailinganisha na ile building fulani iko pale Kariakoo, ilianguka na msee iliua more than 100. Hadi wengine walikuwa huko wamefunikwa na mabuildings for 3 days, wanapiga simu wanasema mtusaidie, Kariakoo incident last year. So this is the same story. Kumbuka nayo Kariakoo sasa ni sokoni. Let's say building ingekuwa Marikiti kwenyewe ama Kongowea. Kariakoo sasa ni sokoni, wasee walijifinish kumalo. Wasee walienda wengi. Another condolences to Kariakoo. Ile incident ilikuwa deadly. So hapa comment section nimekaribishwa na building yenyewe inasemaje? Hey, surely. Building yenyewe inasemaje? Haya. Mwingine anasema the problem is Ruto. Yani Kenya watu wamekasirika design. If anything happens, yani before hata tuanze kuangalia hii mambo, shida kwanza ni Ruto. Mwingine anasema hey, naomba miwani zangu, naomba miwani zangu ndo tuone vizuri.
Ni Google sema ni goggles.
Haya, chapa pia tuongeze light kwa sababu macho imekataa. Aha. Sasa kuna mtu anapeana idea, anasema afunge chuma first floor yote kisha akoroge. Yeye amepeana hiyo idea. Kwa hiyo idea yake kuna wasee walimjibu. Unaona? Msee mmoja akamwambia gorofa imeisha. Gorofa imeshaanza kutilt mbele, haiwezi okolewa tena. Unaona? One of the person alisema hivyo. Mwingine akasema inaweza, Akitumia pressure points. Aweke hydraulics ziinue, kisha ground floor ikorogwe. Wow. Watu huku nje wako na maburuweni.
Burueni.
Unaona? Mwingine anasema the contractor should be blamed. Mahali amekula pesa ya chuma na simiti.
Bamburi.
Kenya corruption is the middle name. Okay, huyu anasema contractor ndo mwenye shida juu amekula do. Maybe hii building alitaka kuijenga na price fulani yenye ataokoa pesa. Wanasema wewe okoa pesa, okoa pesa, wewe okoa. Sasa contractor wetu amejaribu kuokoa pesa, ndio maana hii mambo ikatokea. Mwingine anasema I can imagine the state of the owner right now. Pressure must be increasing. So penye owner wako saizi mti yangu, just imagine wewe ndo owner, unaona? Umeinvest nini nini nini, alafu maybe hujakaa kwa industry sana, ndio ile tu yani umeshikashika tu do, wewe ni beginner, sasa ukaona acha niamshe kitu, unaona? So imagine the owner, alafu upate si partnership, upate tu ni ya mtu mmoja individual mwenye ngori. Mwingine anasema na ile pale bridge ya Nyali tangia 2012 imekwama, shida ni nini? Sasa ile ya bridge ya Nyali shida yake kwa zenye nilipata, zenye najua, yani zenye nimegather, kuna story tatu.
Imeharibika.
Story moja inasema the building iko place yenye inaweza anguka, the place is not safe, as in kuna vile maji imekaribia maji sana, design walisema hiyo construction is stop for the safety. Hiyo ni story number one. Story number two ni yule former governor of Mombasa, the current cabinet secretary of mining. Inasema yeye akiwa governor ndo ujenge building Mombasa yenye iko na 12 story buildings and above, atachagua floor moja na most likely atachagua floor ya chini ni yake individual. So venye aliambia huyo Muhindi, the owner ni Muhindi, hiyo story ampe floor na achague mwenyewe either ya bottom ama achague yoyote. Huyo Muhindi akazua na construction ikakuwa stopped. So Muhindi akajiambia acha huyu mtu terms zake ziende, sina haraka, na acha amalize governorship, governor mwingine aingie nini. Kumbe governor mwingine kuingia, the story bado ni same same. Hiyo ni story number 2. Story number 3, jamani, tutafutane pale comment section tudunge hizo story number 3. So about Nyali Bridge, hizo ndo ninajua so far. Aha. Mwingine anasema hiyo building chini haikufaa kuwekwa jiwe, ilikuwa izunguke vyuma kote. Okay. So chini wakijenga zinafaa wazungushe machuma instead of mamawe. So huyu anajaribu kusema hawakuzungusha machuma, walizungusha mamawe, na inafaa either both machuma na mamawe ama machuma according to this guy. Kuna mwingine anaitwa Sheriff anasema if iko na basement ikorogwe yote na mixture plus hiyo ground floor. Mwingine anasema it's a cursed building. Mlipigwa laana nyinyi. Hatari.
It's a cursed building.
Yeah. So mwingine anasema zote ni tamaa, mtu apate wapangaji wengi. Mwingine anasema the underground has not been measured. There is water underground. The poor cannot bear tall buildings. But hiyo mambo ya underground kuna maji. Yes, underground kuna kuanga na maji. Lakini kuna mabuilding mingi zenye zimejengwa. Yes, underground kuna maji. Hadi ukichimba saizi hadi uko chini kisima maji itatokea.
Kuna karatasi ya kuzuia
So kuna mwingine by the way alikuwa amesema there is a certain building the same same situation pale Bamburi.
Pale Bamburi iko karibu pia kuanguka. So hiyo tutaifuatilia tujue iko wapi exactly. So mwingine anasema shida ni Free Palestine. Free Palestine. Huyo anaona hiyo ndo shida kwa hii situation. Haya, mwingine anasema we can never know what causes death, but we believe everything has been destined and everything happens by Allah's will. To him we belong and to him is our return. All we say Alhamdulillah. We.
Alhamdulillah.
Haya, mwingine anasema aha, mambo ni mengi hapa, comments ni mingi hapa. Investor saa hii anaongezwa maji chupa ya 75 ngori. Ha? Contractor amenyang'anywa license already. Kama imetilt hiyo ni kusema engineer wa kusurvey soil hakuwa serious, but pia hiyo live weight calculation na reba ilikuwa wrong.
Yeah, so
Ununiformed soil. Unaona? Ita Wachina wataiokoa, it's not yet lost.
Mombasa kuna two types of sand soil. Kuna large part of sand soil ambayo inapatikana baharini, ile it's very large, alafu kuna hii ya kujengea. So I think this contractor ama contractor bandia ama maybe ni engineer alifanya maelekezo sio. The sand ambayo alitumia ni ile ya large particles ambayo humumunyika under any sort of pressure. Ushaona, I hold building vizuri na yenyewe ichanganyike na simiti vizuri. So I think that is the type of soil walitumia. Alafu come to think of it, Mombasa mchanga wake ni wa bahari siku zote. Good for building, yes, but there are two types.
Siku zombo.
Yeah, so yeye alichagua the large particle sand, ushaona, of which may cause this entire problem. Inaweza kuwa kweli alikachuma nini na everything, but true. Unajua the simplest thing can be the problem. The ratio of the sand and the cement didn't go well together, and this is what happened.
So mmesikia kuna pia story ya different types of sand. Unaona? Na ni critical hiyo story. So according to your views, what's your take on this? Wewe unaona shida ni ya nani hapa? Ama tu maybe ni accident, ama unaona aje? So kuna watu wenye watakuja kwa limelight, the owner, engineer na contractor, county government, kwa sababu county government before ujenge nyumba watakwambia haya tuchote, watakuja na wakuwekea hivi mkono, unaona? So wakikuwekea hiyo mkono inamaanisha basi inafaa pia wakuwa wamepiga ma surveillance yao